Jioni njema popote pale ulipo na karibu kwenye neno la himizo. Jina langu ni BensonMwanza. Hivyo karibu tuweze kupata neno lake Mwenyezi Mungu jioni ya leo ikiwa ni Ijumaa. Na hii leo nataka nisome tu mistari miwili kisha tutakuwa tunajifunza mambo mawili kutoka pale. Nianze na kusoma Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa 14. Inasema hivi: lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe haukulishika neno lile Bwana alilokuamuru. Pia nisome kwenye Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 22, asema hivi: na alipokwisha kumwondoa huyo, akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Mtazamaji wangu na msikilizaji, hapa katika hiyo mistari miwili katika kitabu cha Agano la Kale na kitabu cha Agano Jipya tumesoma kuhusiana na mtu mmoja Daudi. Na unaona pale katika Agano la Kale katika Samueli wa kwanza 13 mstari wa 14, hapa ni Mungu anazungumza na ama Samueli, mtume Samueli ndo anayezungumza pale, ama nabii kunradhi, Samueli ndo anayezungumza pale na Sauli, na anamwambia lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake. Hapa ni mtu apendezaye moyo wake Mwenyezi Mungu. Na unaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume pia anazungumzia pale ni Mungu sasa anashuhudia Daudi, na ambaye Mungu anamshuhudia anasema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu aupendezaye moyo wangu. Na hili ni jambo ambalo kila mmoja wetu anastahili kujiuliza. Kila mmoja wetu anamwelewa Daudi. Na Daudi tunaposoma katika neno la Mungu tunapata ni mfalme na mtu wa Mungu, na ambaye kama ni mambo na makosa aliweza kuyafanya. Daudi hakuwa mtu mkamilifu, alifanya makosa, lakini alikuwa na nia ya kumheshimu Mungu. Wakati Mungu anaweza kukuamini wewe ni wakati anajua uko na tamanio la kumheshimu, na hivyo anaweza kukuaminia lolote na hakutakuwa na kikwazo chochote maishani mwako. Na Daudi ni mfano ulio mwema. Kama sisi wa Kristo tunapoishi, nini tunastahili kukifanya na ili tupendeze moyo wa Mungu? Maana unaona Mungu anashuhudia Daudi kuhusiana na mtu na ambaye ako amependeza moyo wa Mungu. Na unaona pale katika agano lile la kale, ni Sauli anazungumza, anasema Mungu amejitafutia mtu na ambaye anaupendeza moyo wake. Na pale Daudi unaona kama ilivyokujuza, ni mtu na ambaye alikuwa mtu kama sisi, alikuwa na upungufu kama sisi, lakini kuna mambo na ambayo hapa yanaonekana kutupita na hata zaidi, na mambo na ambayo tunastahili kuyaangalia na kuyasoma kutoka kwa Daudi iwapo tunataka kumpendeza Mwenyezi Mungu, iwapo tunataka moyo wa Mungu utupende. Kuna mambo na ambayo tunastahili kusoma kwa huyu Daudi. Wakati Mungu anaweza kukuaminia ni wakati yeye amependezwa na wewe, moyo wa Mungu umependezwa na wewe. Na pale unaona hivi, Daudi hakuwa mkamilifu, na sisi pia sio wakamilifu. Sisi hukosa, Daudi alikosa. Na hapa sio mambo na utendakazi wako, lakini ni kusudi la moyo wako. Mambo unayoyafanya, unayafanya kwa nini? Moyo wako unamheshimu Mungu, moyo wako unamcha Mungu, moyo wako unataka kumpendeza Mungu. Na msikilizaji na mtazamaji wangu, kuna mambo kadhaa ambayo tunaweza kuangalia kuhusiana na Daudi, na ili pia tuweze kujifunza, tuone kana kwamba pia tutatembea katika mapenzi ya Mungu. Jambo la kwanza na Daudi, ndio alikuwa mtu ambaye alikuwa anakosa. Unakumbuka anamchukua mke wa Uria na pia anamuua Uria. Na unakumbuka pale Daudi ananyenyekea zaidi. Na pale kuna mambo mawili tunasoma kutoka kwa Daudi. Daudi alikuwa mnyenyekevu. Daudi alikuwa mtu mnyenyekevu, maana unaposoma katika Zaburi 62 mstari wa 9 anasema, hakika binadamu ni ubatili na wenye cheo ni uongo, katika mizani au uinuka, wote pamoja ni hafifu kuliko ubatili. Kumaanisha kwamba hakujichukulia kama kitu. Licha kwamba alikuwa mfalme, bado akimkosea Mungu alikuwa ananyenyekea. Na kuna jambo moja tumekuwa tukijifunza kuhusiana na unyenyekevu. Unyenyekevu unavutia neema ya Mungu, na neema ya Mungu inapokuwa juu ya maisha yako, unafanya mambo na ambayo kwa kawaida yako haungeweza kuyafanya. Unapitia mambo na ambayo kwa kawaida yako haukuweza kuyafanya. Kwa hivyo Daudi kwa unyenyekevu wake, hapa unaona neema ya Mungu inakuwa juu yake, na anaendelea kuwa mfalme wa Israeli na anaongoza Israeli kwa muda mrefu. Na pale Mungu anakuja mpaka anamshuhudia, anasema kwamba ni mtu aliyeupendeza moyo wangu. Pia jambo la pili, unaona Daudi alikuwa mtiifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Sauli alikataliwa kwa kutotii, na Mungu anasema nimempata mtu na ambaye anaupendeza moyo wangu na ambaye ananitii. Mungu anasema vile. Na pia unaona Daudi mwenyewe unaposoma Zaburi 119 mstari wa 34, unaona anamwambia Mungu ampe uelewa na ili aweze kuzitii sheria zake moyoni mwake. Kwa sababu gani? Kwa sababu alitamani kumpendeza Mwenyezi Mungu. Na hapa leo hii kuna mambo tunajifunza hapa, kuwa mnyenyekevu. Hilo ni jambo tumekuwa tukijifunza, na unaona unyenyekevu unaleta neema, na unyenyekevu ndio unaompendeza Mungu zaidi. Na unakumbuka Daudi anasema hivi, moyo uliobondeka, moyo ulio una ambao unataka kumpendeza Mwenyezi Mungu, moyo uliobondeka ndio Mungu hawezi akaupuuza. Unaona anazungumzia hilo. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo tunastahili kulishika. Tunastahili kuhakikisha sisi ni watu wanyenyekevu. Sisi si kitu. Usijione kama wewe ni kitu, maana huu ni ubatili. Maana hata neno linatuambia kwamba kuna faida gani upate ulimwengu wote kisha upoteze uhai wako? Yaani upoteze usirithi ufalme wa Mungu, hakuna faida yoyote. Na hivyo unyenyekevu ni muhimu zaidi katika maisha yetu. Hili ni jambo tunasoma kutoka kwa Daudi. Utiifu ni jambo pia la muhimu zaidi katika maisha yetu, kulitii neno la Mungu na kutembea na neno la Mungu. Maana pale tunapotii neno la Mungu anatuambia hivi, kama tutatii na kuwa willing, tutakula mema ya nchi. Na Daudi ni mfano mzuri, alikula mema ya nchi licha kwamba alikuwa anapungukiwa, alikuwa anajua njia ya kuapproach Mungu, kwa sababu Daudi akifanya kosa hakuwa anajijustify, alikuwa anaenda mbele za Mungu na anatubu. Kwa hivyo moyo wa Daudi ulikuwa tu kumpendeza Mwenyezi Mungu. Akijua ya kwamba amekosa, alikuwa anaenda kwa Mungu na anatubu. No wonder Mungu anasema ni mtu na ambaye ameupendeza moyo wangu, kwa sababu yeye hakukubali dhambi kukaa ndani yake. Na tunaona mfano mzuri pale Zaburi 25 mstari wa 11, anazungumzia kuhusiana kwa faida ya jina lake Mwenyezi Mungu, Mungu aweze kumsamehe, aweze kumfuta makosa yake yote. Na pale Daudi ni katika hali ya kutubu. Na pia tunasoma hata nyakati nyingi katika Zaburi unapoipitia nyingi, utapata Daudi pale alikuwa anatubu, alikuwa anaomba msamaha mara anakosa. Lakini nyakati nyingi tunafanya nini? Tunajijustify na tunaishi kama tu ni maisha ya kawaida, na hilo ni jambo Mungu hapendi. Tunapofanya hivyo ni kiburi kinatuingia, na pale Mungu anaanza kutupinga. Cha muhimu zaidi ni sisi kuwa wanyenyekevu, ni sisi kuwa watiifu, ni sisi kuwa watu wa kutubu tunapokosa. Hata unaona Yesu Kristo anapofunza sala ya Bwana, kuna mahali anafika na anasema tusamee makosa yetu kama vile sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Na huwezi ukasamehewa kama hujaomba msamaha. Kwa hivyo kutubu ni muhimu zaidi katika maisha yetu. Pia unaona Daudi alikuwa mtu wa heshima, alikuwa anamheshimu Mungu. Na kama unamheshimu Mungu utakuwa mtu mnyenyekevu, maana neno linasema vile. Utakuwa mtu mtiifu, maana neno linasema vile. Utakuwa mtu na ambaye anaomba msamaha wakati anapokosa. Haya ni mambo tunayasoma kutoka kwa Daudi. Na Daudi alikuwa mtu aliyekuwa na heshima. Unaposoma katika Zaburi 31 mstari wa 9, unaona jinsi Daudi anaomba msamaha Mwenyezi Mungu, vile anamlilia Mwenyezi Mungu, vile analia kwake Mwenyezi Mungu, yaani anabondeka mbele zake Mwenyezi Mungu kumpa heshima yake. Ndiyo amekosa, lakini badala ya kujijustify anaenda na heshima mbele za Mungu na anatubu. Na pia unaona jambo lingine pale, Daudi alikuwa mtu na ambaye alikuwa anamwamini Mungu katika mambo yake yote aliyokuwa anayafanya, alikuwa anamwamini Mungu. Na unaona ya kwamba Daudi aliongoza Israeli kwa sababu alimtumainia Mungu, kwa sababu alikuwa anamtii Mungu, kwa sababu alijua pasipo na Mungu yeye hawezi chochote. Na mfano mzuri, maana alikuwa anamtumainia Mungu. Unaona wakati alikuwa na nafasi ya kumuua Sauli, hakufanya vile. Lakini wakati Sauli aliuawa, yule na ambaye alimuua, Daudi anamuua. Kwa sababu gani? Kwa sababu moja, hakuheshimu Mungu, hakuheshimu mpako mafuta wa Mungu. Na jambo lingine, Mungu husimama na neno lake. Na hivyo kila wakati Mungu atalifuatilia lile neno lake kulitimiza na kulitekeleza. Na anaposema usimguze mpako mafuta wangu, anamaanisha hivyo. Hakuna negotiation. Na Daudi alipomwamini Mungu katika mambo yote, unaona katika Zaburi yote anazungumzia mpaka anasema sijaiona watoto wa mwenye haki wanaombaomba chakula barabarani, wamelala njaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu alielewa mtu mwenye haki ni mtu anayezitii sheria za Mungu na ni mtu ambaye anamwamini Mungu. Maana unapotii neno la Mungu na kumwamini, hiyo ni kuonyesha kwamba imani yako iko kwake Mwenyezi Mungu, matumaini yako yote yake kwake Mwenyezi Mungu. Na jambo lingine tunajifunza kwa Daudi, Daudi alikuwa na upendo ndani yake na alimpenda Mungu zaidi, na ndiposa haya mambo yote ya unyenyekevu, utiifu, kutubu anapokosa, kuheshimu Mungu, kumwamini, hizi ni ishara kuonyesha kwamba alikuwa na upendo ndani yake, na hivyo alipenda watu waliomzingira. Unaona anapo katika Zaburi 100, Zaburi 18 mstari wa kwanza anasema, ninakupenda Mungu, ewe Mungu, wewe ndiye nguvu zangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu alijua hili. Hii ndio siri. Mungu ni upendo, na wajao kwake lazima wapende, lazima upendo uwe ndani yako. Kwa hivyo kuna mambo mengi tunaweza jifunza kuhusiana na Daudi na ambayo yataweza kutusaidia. Jambo la kwanza tumesema ni unyenyekevu. Jambo la pili tumesema ni utiifu. Jambo la tatu tunasema ni kutubu unapokosa. Jambo la nne ni kumheshimu Mwenyezi Mungu. Jambo la tano ni kumtumainia huyu Mwenyezi Mungu. Na jambo la sita ni kuwa na upendo na kumpenda huyu Mwenyezi Mungu. Nikimalizia la mwisho ni kuwa mwaminifu kwake Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Na utakapofanya haya yote, maisha yako, Mungu atapendezwa na wewe. Mungu moyo wake utakupenda, yaani utakuwa unapendeza moyo wa Mungu. Maana tunapoangalia ya mambo yote na ambayo tumeangalia, yote yanakuja kutokana na imani. Maana umemwamini Mungu katika kila jambo, utahakikisha unatembea katika njia zinazompendeza. Na maana pasipo imani na hatuwezi tukampendeza Mwenyezi Mungu. Tubarikiwe jioni ya leo. Baba, ninakushukuru na nakuheshimu kwa sababu ya neno lako. Ni asante maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Tumejifunza mawili matatu kutokana na mtumishi wako Mfalme Daudi. Mungu wetu, tuwezeshe na hata na sisi Baba utushuhudie kwamba sisi tu watu na ambao wanaupendeza moyo wako, kama vile ulivyomshuhudia Daudi, kama vile hata kabla ya kuwa mfalme pia ulimshuhudia mtu aliyeupendeza moyo wako. Na kuupendeza moyo wako ni kulishika neno lako na kuliamini. Mfalme wetu, tuwezeshe katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Jina langu ni Benson Mwanza. Subscribe kwa YouTube channel Benson Mwanza, na kila wakati utakuwa unapata ili neno la mavuno. Barikiwa.